Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah bihamdihi tanfariju alqurub wa bismihi tanjabu alkhutub wa bidhikrihi tatma'innu alqulub. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Mimi nazungumza kama Ustadh Omar Athman, imam na khatibu wa Masjidul Ihsan Malindi. Ningependa na mimi pia kuchangia katika masala haya ambayo kwamba yameibua hisia tofauti, especially kwa maimamu zaidi ya maamuma. Na mazungumzo yenyewe ni kuhusu masharti ya kufunguliwa misikiti, yani misikiti ifunguliwe lakini kwa masharti. Sisi watu wa Malindi kwanza tulipokaa kikao tukaonelea kwamba tupange masharti tukishirikiana na task force ya Malindi Muslim Task Force for COVID-19 Prevention. Tukapanga masharti tukisaidiwa na Wizara ya Afya, wasimamizi wa hapa Malindi. Masharti yetu yalikuwa 9 mpaka 10. Na masharti ya watu wa Mombasa walokaa wakawapitisha na wao ni 25. Sisi watu wa Malindi ni 9. Mombasa wao ni 25. Na Nairobi ambao kwamba na wao pia wakakaa masharti yao ni 25 mpaka 26, ambao kwamba yao yako mbele zaidi kiasi cha kwamba ni baadhi ya nukuu katika siku ya Alhamisi na Ijumaa, tukitaraji tarehe 6 masharti yote yamefikishwa serikalini kujulikana mwelekeo wetu wa kufungula misikiti utakuwa namna gani. Kabla haya masharti sijayasoma, ambao kwamba masharti nitakayosoma mimi ni masharti yaliyowekwa na task force ya ndugu zetu walioko Nairobi, wakiyatanganya yale masharti 9 ya Malindi yako hapo ndani na wakatanganya yale 25 ya Nairobi ya Mombasa. Sasa mimi nikisema kwamba nazungumzia masharti yaliyowekwa kufungula misikiti ya Nairobi, masharti yenyewe ni maana tayari yale ya Mombasa yako ndani. Sema tu mimi nitafafanua zaidi, uzuri zaidi, wewe uelewe kwaendelea nini na mwelekeo wetu watakiwa uwe namna gani. Na nazungumza tena haya mazungumzo ninayozungumza hii, na mimi pia ni rai natoa kama imamu wa msikiti Masjidul Ihsan kwa hali yetu iliyoko huku. Nasi pia sisi tulikuwa tumetoa masharti kama hayo kuwapelekea county government yetu sisi ya Kilifi County. Lakini baada ya kuwa serikali kuu yenyewe imeamua kwamba tutoe maoni yetu tukishirikiana na Ministry of Health waweze kuangalia na kuyapitia, tuweze kufunguliwa misikiti kwa muda wa miezi miwili. Hivi sasa misikiti imefungwa. Sasa kabla sijayasoma haya masharti yenyewe ya masharti ya Nairobi, tumeyasikia masharti ya Malindi, tumeyasikia masharti ya Mombasa, uyasikia masharti ya Nairobi yalivyopangika. Kisha sasa na wewe nawe ikiwa utakuwa na maoni yako, ahlan wa sahlan, kama imamu, kama daia, kama mapreachers sisi. Kabla sijayataja haya masharti ya Nairobi, nataka niwe very short, nieleweke kwa ufupi sana. Kitu cha kwanza, haya masharti ukiyapima kwa kipimo cha kuwa korona ipo, basi masharti ni rahisi sana. Nielewe kitu kimoja, tukiyapima masharti haya kwa kipimo kuwa korona iko Kenya, basi masharti mepesi sana kwetu sisi Waislamu.
Na ukiyapima masharti haya kwa kipimo kuwa korona hakuna, basi masharti ni magumu sana. Sasa hapa mpaka tuelewe hili, tulielewe. Ikiwa masharti haya korona ipo, basi masharti mepesi, ndugu zanguni Waislamu. Na ikiwa masharti haya tutayapima kwa kipimo korona hakuna, basi masharti ni magumu, hata kuyafanya hatuwezi kuyafanya na tusiyafanyeni. Lakini kwa nadharia yetu ya serikali yetu ya Kenya, korona iko. Kwa nadharia ya ulimwengu, korona iko. Sasa tukija kwenye Kenya yetu hapa, drama imekuwa nyingi katika serikali yetu kuliko yale maradhi yenyewe korona. Na hilo halipingiki. Na sote tukubali korona iko. Hata Tanzania rais wao wakubali korona iko, lakini zile drama wao wamezipunguza, kwetu zimekuwa nyingi. Tukubali siasa imeingia katika masala ya korona, lakini sisi Waislamu na msikiti hayatuhusu hayo. Nadharia yetu ni serikali ilipotuambia tufunge misikiti kwa sababu ya korona, sisi tulikubali kwa sababu dini yetu yatufundisha. Sasa serikali yatuambia tushirikiane na Ministry of Health, tuangalie mikakati gani tufungue misikiti. Sisi kukataa itakuwa ni makosa. Ni lazima tukubali, kwa sababu msimamo toka mwanzo, hata mimi kama imamu wa Masjid al-Ihsan napinga kufungwa kwa misikiti toka mwanzo mpaka tarehe ya leo. Leo kiniambia mimi Ministry of Health, ndugu zanguni Waislamu, hii ni wizara ya afya. Wizara ya afya itatufundisha sisi nini Uislamu? Afya ama usafi ndio lugha nzuri. Afya ni usafi. Uislamu ni full of cleanliness. Uislamu ni full wa usafi. Vipi utaniambia wewe Muislamu kuna wizara ya afya sharti wameitoa yatushinda sisi? Hakuna sharti itakayotushinda insha Allah taala. Kwa hivyo kufunguliwa kwa msikiti ni lazima serikali watufungulie misikiti. Ikiwa watakutuwekea masharti hayo ya healthy, tuko tayari tutayatimiza masharti ya healthy, lakini misikiti ifunguliwe. Na utaona msimamo wangu mpaka kusema hivi, nitakuonesha katika hizi task force ya Nairobi walivyopanga haya masharti yalivyokaa. Na nakuombea tena, masharti tukiyapima kwa sura ya kwamba hakuna korona, basi haya masharti hayafai. Lakini tushakubaliana kwamba korona iko, drama tuziateni na demokrasi iwache kando, lakini korona iko, naam iko 100% tushakubaliana iko korona, tushafunga misikiti. Kosa kubwa tulilofanya sisi ni kufunga misikiti. Idadi hata ya sasa inayotuambia idadi ni 2000 ndani ya Kenya na 20 sahihi ya panda. Pia hiyo idadi ya 2020 tukiangalia kwa sura ya uhakika hatufai kufunga msikiti. Ikiwa Kilifi County nzima tuna wagonjwa wawili, tufunga msikiti wa nini? Na tayari boda zimfungwa. Leo ikiwa serikali wenyewe watuambia kwamba kuna uwezekano tufungue misikiti, tupange masharti, kwa nini sisi Waislamu tumekuwa wagumu, hatuwezi kuyatimiza masharti hayo? Na ni masharti ambayo kwamba ukiyasoma yako yaenda sawa sawa na usafi wetu wa Kiislamu. Twaweza kufanya zaidi ya hayo 26 sisi. Na hata serikali ikatuwekea masharti 1000, sisi kama Waislamu ikiwa yale masharti ya usafi, sisi tuko mbele. World Health Organization waliposema tuvae mask, Uislamu uko mbele ya kuvaa mask. World Health Organization ilituambia tuoshe mikono, Uislamu uko mbele, ushatueleza kuosha mikono ni kutoa bakteria. Wao World Health Organization walituambia tutumie sabuni, tayari sisi tuko mbele kwenye sabuni. Kwa hivyo hata haya masharti ya health watakaotuwekea sisi tuko mbele mbele sisi Waislamu. Ni aibu sisi kuwa ati masharti yatatushinda. Hayatushindi masharti bwana. Sisi tuko mbele na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatusahalishia.
Na janga kama hili limalizike. Lakini misikiti kwa hali yoyote, misikiti lazima ifunguliwe. Kuwe na masharti, ahlan wa sahlan, tutayatimiza. Hakuna masharti, ahlan wa sahlan, ahlan wa sahlan, tutakwenda into normal life. Nukta nyingine ni kwamba utakuta kama ndugu zetu wa Tanzania, serikali yao wenyewe ndio walio act zaidi ya raia. Hivi sasa corona ndani ya Tanzania ni magonjwa kama magonjwa mengine. Na hapa lazima sisi tujue kwamba hii corona imekuja kukaa, haikuja itaisha. Lazima tuji adjust sisi Waislamu, tutaishi vipi na sisi na hii corona, drama iweko isiweko. Lakini hatia ya kufunga msikiti, kuna hatia gani? Wacha maamuma ashindwe kutimiza masharti ya kuingia msikiti, lakini msikiti iwe wazi. Kumeadhiniwa, msikiti uko wazi, yule mwenye masharti alitimiza ataingia swali, atoke ende zake. Lakini ile nadharia ya sura kwamba msikiti umfungwa iondoke katika maishani mwetu na akili mwetu. Misikiti iko wazi, kwa swaliwa na tahadhari zimewekwa. Ikiwa bank zimeweka masharti na twazitimiza, tutakwenda tutapima temperature, tutakwenda tumevaa mask. Huna mask huingii kwenye benki, uoshe mikono nje, na twaenda twaingia na twatoka. Tumeyakubali yale. Ikiwa yataletwa msikitini tuko tayari, lakini misikiti wasipate sababu ya kufungwa misikiti. Sisi twatafuta ndia ya kufunguliwa misikiti. Yale mengine, ndugu zangu ni Waislamu, tutajua tutayafanya vipi. Na hapa kuna point nyingine kabla sijazungumza tena yale masharti. Pati ni kwamba kuna misikiti mingine hayana uwezo, ahlan wa sahlan, kweli kuna misikiti mingine hawezi, lakini sisi Waislamu twashindwa, ikiwa ni Waislamu wa Malindi constituency, twashindwa kuisimamisha misikiti ambayo kwamba haiwezi kutimiza masharti. Hatushindwi. Kwa nini tuwe wanyonge kiasi cha kwamba ati masharti yatatushinda? Kwa sababu gani wengine hawawezi? Bali wasoweza wafanyie wawezao, lakini misikiti iwe wazi. Na yawezekana haya masharti ni madogo bwana, si makubwa kwa nadharia ya corona iko. Narudia tena, corona iki hakuna haya masharti magumu, corona iko haya masharti mepesi. Sasa tuje moja kwa moja kwenye masharti yale yaliyoandikwa ambayo kwamba huenda hayo yakaenda kwa rais, yakapitiwa na kabineti yake, yakapitishwa, tukaruhusiwa kufungula misikiti kwa masharti kama hayo. Sasa yasikize vizuri. Haya masharti yamegawanywa kwa pande tatu. Kuna masharti kwanza ya nje ya msikiti, outside mosque. Kisha kuna masharti ya inside mosque. Kisha kuna masharti ya wale ambao kwamba watakao kuja kuswali, the congregants. Masharti haya yako sura tatu. Sura ya kwanza, narudia tena, ni nje ya msikiti kwatakiwa kuwe namna gani, kisha ndani ya msikiti kuwe namna gani, kisha wale watakao kuja kuswali watakuja namna gani ya kuswali. Sasa hizi zitagawanyika mara mbili. Ni maana ile kamati ya msikiti itasimamia sheria za outside mosque na inside mosque. Kisha sasa kuna sheria za wale ambao kwamba mimi naamua nataka kwenda kuswali, watakiwa ufanye nini ikiwa uenda msikitini kuswali. Hizo ndio vitu ambavyo kwamba viko sura mbili kama hii. Sasa tuje moja kwa moja, nakwambia tena, kabla sijaanza kuzisoma hizi sheria zetu zilizopangwa, ndugu zangu Waislamu, kwanza tujue au tukubali, ikiwa korona iko Kenya, basi masharti ni mepesi, na nitakuthibitishia kwamba haya masharti mepesi. Na mimi nasema masharti mepesi kwa sababu misikiti lazima ifunguliwe. Ikiwa serikali ishatupa green light ya kwamba waweza kutufungulia misikiti kama alivyofungua mabaa, na hapa nitakuwa wazi, hizi baa ziliwekewa masharti hawayafanya na masharti, lakini baa zimfunguliwa.
Sisi tufanye tusifanye, haya tuyawateni kando, lakini misikiti ifunguliwe. Wewe utafanya, kamati itafanya, haifanyi, hilo tuliateni kando. Sisi misikiti ifunguliwe, ndio hilo lengo kubwa. Masharti tu yako yaeko wekeni, nani atakayefeli hayo tutaangalia baadaye, lakini misikiti ifunguliwe kwa masharti, ahlan wa sahlan. Masharti yenyewe sasa yasikize. Masharti ya outside mosque ambayo kwamba yatasimamiwa na wenye kamati za msikiti. Asema sharti ya kwanza ambayo kwamba ni tatu. Sharti ya kwanza, the mosque environment should be clean at all time. Nje ya msikiti na environment yake kuwe kusafi all the time. Hii sheria yetu ya Kiislamu atufundisha watamitul adha an tariqil muslimina sadaqa, kule kufanya usafi nje ya msikiti pia tariqil muslimina hiyo ni sadaka, wapata thawabu. Yatushinda nini hiyo jamaa? Clean water, sharti ya pili, outside the mosque, clean water and soap and or sanitizer should be placed outside the mosque. Maji safi, sabuni au sanitizer pia ikiwa itawezekana iweko nje ya msikiti. Kamati waweke hiyo sabuni. Yatushinda nini ndugu zangu Waislamu? Maji ni usafi wetu, tushafundishwa na Mtume. Kitu rahisi hiki ikiwa korona iko, lakini narudia tena pale pale, haya maswali ni masharti ni rahisi ikiwa korona iko. Ikiwa hakuna korona, masharti magumu. Sharti la tatu, worshippers shall have their temperatures taken at the entrance before entering the mosque. Ile environment ya outside the mosque yatakiwa watu wapimwe temperature kabla ya kuingia msikitini. Yoyote anayetaka kuingia msikitini apimwe temperature. Benki yafanyika kupima temperature ni jambo ambalo kwamba si shida. Kwanza utajijua mwenyewe ile afya yako. Ulikuwa ukienda kupima temperature pengine walipa hospitali, leo wapima temperature bure msikitini. Ahlan wa sahlan, ni jambo pia nalo. Hii ni matatu tu kwanza, wale kamati waambiwa wasimamie jambo kama hili. Hizo sharti za kwanza. Kuna sharti sasa za kamati wale wale inside the mosque, ndani ya msikiti. Sharti ya kwanza wasema all carpets or mats must be removed from the floors of the mosque. Na sema tena, haya ni maoni yamependekezwa. Ikiwa kuna jambo lolote ambalo kwamba halipendezi, wao watufungulie misikiti, tutayasema pale tukiwa ndani ya msikiti kwamba hili hatulitaki. Tutaiambia ile kamati ambayo kwamba ya task force, wakati serikali ishatufungulia kwamba hili hatuliwezi, hili twaliweza. Tutaangalia mbele mbele, tutakutana huko mbele mbele. Lakini si kwamba isifunguliwe, ifunguliwe na masharti hayo hayo. Hata kama wana masharti 1000, misikiti ifunguliwe na masharti 1000, watuwekee, kisha sasa tutapambana pale tukipambana na task force kwamba hili twaliweza, hili hatuliwezi. Na ikiwa hatuliwezi, mtatusaidia vipi nyinyi? County government yaweza kutusaidia? Yaweza kutusaidia. Hayo sasa tutaangalia mbele mbele jamaa. Sasa wasema sharti ya kamati inside mosque ni carpet zote na mats na mikeka ziondolewe, kuwe ni floor tu. Ikiwa ni msikiti una tiles, ahlan wa sahlan. Ikiwa msikiti ni floor ya kawaida, haina neno, lakini kuwe hakuna carpets ndani ya misikiti. Sharti ya kwanza. Ya pili asema all mashaf, yani Qur'ani zote miswahafu, and any other book must be removed from the shelves of the mosque. Misikitini miswahafu ifungwe, itiwe kwenye store. Ile kamati watatia misikiti kwenye miswahafu na vitabu vingine ikiwa ziko msikitini ziwekwe kwenye makabati na yafungwe. Ya pili hiyo. Ya tatu, na hii ya pili pengine utashtuka, kwa nini misikiti miswahafu ifungwe? Nitakujibu kwenye the congregates sheria zao imekuja vipi. Asema floors should be clean and sanitized after every prayer session. Wasema kwamba ile floor kila baada ya swala ziwe zitasafishwa baada ya watu kutoka, ni usafi kama kawaida. Kwa nini tushindwe na usafi? Leo ikiwa twaweza kuswali msikitini watu 20 30, twashindwa kusaidia msikiti usisafishike? Twaweza, na iki hatuwezi, hatuna Uislamu.
Narudia tena, haya ni maoni yangu. Corona iko ndo ninayekubali haya masharti. Ikiwa hakuna corona tutakubaliana haya masharti haya ni magumu. Kisha sema number 4, if a mosque has an open area veranda, ikiwa msikiti una varanda, basi ni bora zaidi waswali kwenye varanda. Kamati ya range watu waswali kwenye varanda. Ya tano, there should be a gap of 1.5 meters radius. Ni muhimu kuweko na ile social distance ya 1.5 meters kwa kila mtu ambaye kwamba anayekuja msikitini na anayeswali msikitini. Kisha sema ya sita, the mosque should be open 15 minutes before prayers and closed 15 minutes after prayers. Yani msikitini kutatumia nusu saa nusu saa. Hili si kubwa wala halitishii. Kuna watu huingia msikitini, salamu yapigwa, basi hatomaliza hata dakika atakuwa shatoka. Hili pia halina mushkili. Muhimu msikiti tufungulieni. Ya sita wasema, au ya saba wasema, microphone, instruments and other items on the pulpit should be disinfected before use. Microphone zile za kwa pengine atashika watu wawili, na kuna vitu instruments zilioko ndani ya msikiti pale, vifaa vingine vovote pia nao vile vitashughulikiwa kwa usafi. Kwa sababu gani? Zisiambukize ikiwa mtu pengine ameshika ni mgonjwa. Haya, pia hiyo si kazi ndogo. Ashika microphone msikitini ni mtu mmoja tu ndio ashika yeye, anayeadhini yeye, anamaliza yeye. Ikiwa ni yeye na imamu ni wao wawili tu, pengine imamu ndio anayewasha, pengine ataswalisha, yule atakimu. Haya, almuhimu microphones na instruments hizo. Windows and doors should be open during prayers to encourage air circulation. Madirisha yafunguliwe. Sharti gani madirisha yafunguliwe? Wasema na milango iwe wazi. Kwa sababu gani? Kuingia hewa nzuri. Sasa ikiwa sisi tutatukulia tu masharti yasifunguliwe, kuna masharti mengine ambayo hatuyawezi. Hateni misikiti imfunguliwa, tuko ndani ndo tukataa hili hatuliwezi. Sasa tuwarudi tena kule shauri yao, lakini iwe tu kwamba hatutaki masharti, haiwezekani ndugu zanguni Waislamu. Corona serikali yetu ishatuambia iko ni iko. Sasa tutakwenda kwenye ile ile lani yao, lakini hatushindiki sisi. Hata kama wao wana vitimbi wafanya, innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. Mwenyezi Mungu katika vile vitimbi vao vile atabadilisha, atakuwa mizuri. Wao waona tukifunga misikiti sisi dini itatufanya sisi tupigane jihadi. La, dini tukubalia, na kufungua kwa masharti dini nkubali. Bora tu wasituambie kwamba masharti yatakwenda kinyume na Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Turudi kwenye masharti ambalo kwamba linalofuata ni sharti lingine la tisa, ni all sort of distribution, be it food, water or anything else, is strictly prohibited. Hakuna kula vyakula katika misikiti, vyakula visiliwe ama activities nyingine zozote. Ikiwa kuna dua za kusoma watu wakae muda mrefu, pia zile ziondolewe. Hiyo ndo katika mpangilio wasema ahlan wa sahlan, hatutokula pia, hatuna mushkili hiyo. Toilets and ablution areas should be closed. Sasa utaona hii ya 10 ya kamati kujirekebisha na kupanga mahali pa kutawadha, mahali pa na vyoo vifungwe. Wao wamesema. Ile ya Mombasa sheria wasema mahali pa kuwa chooni kufungwe, pa kutawadha kufunguliwe. Ahlan wa sahlan, hiyo pia haina mushkili, sisi tuko tayari pia. Sasa haya ni masharti 10 ya inside mosque ya kamati. Sasa zisikize masharti kwa haraka ya wale wewe wataka kuingia msikitini. Sasa wataka kwenda msikitini, ujiandae vipi? Tuliozungumza ni ya kamati. Sasa tuwazungumza wewe maamuma wataka kwenda msikitini, mpaka uwe na nini masharti yake ndio utaruhusiwa kuingia kule msikitini. Na nasema tena, narudia tena, ikiwa masharti haya utayangalia kwa nadharia ya korona iko masharti mepesi, ndugu zangu Waislamu. Umuhimu zaidi ni msikiti kufunguliwa, wale wawezao wataingia maswali, wasoweza tutawatetea tukiwa ndani ya msikiti wajiingie na wao.
Lakini hatuwezi kutetea haki zetu ikiwa misikiti bado imfungwa. Sisi tuingie kule ndani, sisi tutakaoswali kule ndani, wale ambao kwamba hawawezi tutawafanyia mpangilio wa kurudi, wa kuingia msikitini. Congregates, wewe watakaye kwenda kuswali kuingia msikitini maamuma, watakiwa uwe na nini? Asema ya kwanza, all worshippers should be screened for temperature and other symptoms before entering the mosque. Ujue utakuwa screen. Tushasema kule mwanzo kuna temperature, utakuwa screen, kisha uangaliwe na temperature yako, basi kisha utaingia msikiti. Na hii ikiwa wewe pengine una sinus, una magonjwa gani, utaambukiza watu, si corona tu. Toka kitambo Mtume shatwambia tusiambukizane. Sasa ikiwa wewe utakuwa temperature iko juu, umeambiwa toka na kitambo na Mtume ubaki nyumbani. Si lazima au nadharia corona tu hiyo. All worshippers should wash their hand with clean water and soap or a sanitizer before entering the mosque. Pale mzee ya msikiti tunasema kamati wataweka maji safi na sabuni. Basi wewe maamuma ukija kabla kuingia msikitini utaosha mikono. Ya tatu, all worshippers should make their wudhu in their residence or place of work before coming to the mosque. Tawadheni nyumbani, musitawadhe msikitini kwa sababu kutakuwa kumfungwa. Na haya ni maoni, si maana mifereji itakatwa msikitini. Patafungwa tu. Sasa tutapambana huko. Wewe ikija udhu untanguka, ukija Masjidi Ihsani kwangu udhu untanguka, nitajua mimi nitakuseti namna gani. Lakini misikiti ifunguliwe. Hii ni operation, tufungueni misikiti jamaa. Masharti mepesi haya, tusieni wazito, tusiweni wazito. Haya masharti ni mepesi ndugu zanguni. Muhimu ni kufungula msikiti kuliko haya tunaofikiria sisi kwamba kuna uzito. Na wewe msikiti ikiwa Mungu anjalie mfunguliwe kwa masharti, nyinyi muwezao wafanyie, wasaidieni na wengine, na huu ndio Uislamu. Haya, sharti ya nne, face mask must be worn all the time. Haya, mask twavaa toka kitambo. Tukienda sokoni twazunguka siku hizi mask kama mobile. Washika mask wewe unshika kama mobile. Ukitoka nyumbani wenda mahali una mask una na mobile wewe mkononi. Hiyo haina mushkili. Ya tano, all worshippers must bring their own musalla. Hapa ndo kwenye mushkili, kwamba kila anayekuja msikitini awe na mswala wake. Kila anayekuja msikitini awe na mswala wake. Hili ndio twaliona ni gumu na kwa wakati hatuwezi kulizungumzia urefu. Lakini sisi tulipoyapanga haya, watu wa Malindi tulikuwa tumepanga kabisa kamati ya msikiti ijaribu kuwa na miswala yake. Tayari tunao, twajua kila msikiti wajua watu wanaokuja sana. Mimi najua msikiti wangu waswaliwa na watu 30, nao miswala 30 ya watu tofauti. Wewe jirani ulo na miswala 20, 4, 5, tuletee miswala mitatu. Twaweza kuorganize kama hiki, na mtu akija msikitini hana mswala tukampa mswala, akatumia mswala kama ule, kisha pale pale mswala kama ule ukiwa ni kusanitize, ni kusafishwa, utasafishwa. Lakini isiwe sababu hutaki kuja msikitini wewe, tutakuandalia mpaka utakuja msikitini wewe kwa njia yote. Hizi hali ambayo kwamba inakwenda jamaa, tusifanyeni kosa la pili baada ya kuwa tumfunga msikiti kisha sasa tuendelea kufanya madhambi ya kufunga msikiti. Mimi kuna itakidi kwamba kule kufunga msikiti kwetu sisi hatujafikia situation ya kufunga msikiti ya hata namba ya 2000 pia, hata kule 1, hata hivi sasa 2000. Kwa sababu gani? Ni vitu ambavyo kwamba twaweza kujikinga nazo, ni kama hizi precaution. Pale mwanzo wasema walikuwa hawajui, sasa hii tushajua na sisi tunjua, ahlan wa sahlan. Je, tukiambiwa hii corona itaendelea mpaka 2023, tutafunga misikiti mpaka 2023? Haiwezekani. Tupigane tukiwa ndani ya field, ndani ya msikiti tushafunguliwa, tutumia masharti. Sasa tuteteni mbele, tuangalie part 2. Part 1 tufungulieni, tushaingia ndani na masharti yafanyika, sasa tuangalie kule mbele. All worshipper must bring their own musalla. Haya, all worshippers must bring their own mushaf. Haya, ikiwa wataka kusoma Qur'ani msikitini, basi lete mswahafu wako au utatumia mobile. Ahlan wa sahlan, haina mushkilio, kwa sababu tuna 30 minutes za kuswali. Qur'ani tutasoma nyumbani. Haya, wataka kusoma nini? Kuna miswahafu midogo ndo nayo, ahlan wa sahlan. Na haya ndo nakwambia tutayapanga kule misikitini. Haya masharti sisi tumeyakubali, yale mengine atakaokuja atakuja baadaye. Na ni misikiti mingapi ndugu zangu Waislamu tuna miswahafu imekaa, afunguae pengine utakuta atakayekuja kufungua ni wale mamembers wa kawaida, watu wanne watano mfunguliwa, wengine aje kuswali watoka. Lakini utampata yule ambaye hasomi mswahafu msikitini ndo atakuwa mkali. Kwa nini mswahafu iwe itakuwa hakuna msikiti? No handshake, wasema kwamba hakuna kupeana mikono, ahlan wa sahlan, hakuna kuhagiana, kupigana makamama, sawa sawa. Worshipper can just greet each other and wave at each other from a distance. Tutainua na mikono, ahlan wa sahlan. Haya, ya nane, sharti ya nane, no gathering will be allowed before or after prayers. Tusikae vikao vikao vingi vile kwa kukusanyika mahali pamoja kabla ya swala, baada ya swala. Ya tisa, those who are in contact with COVID patient should not enter the mosque to ensure safety of the others. Ikiwa mtu ana corona asiingie msikitini. Hii ukuingia ni dhambi ikiwa ushajijua. Lakini utakuja vipi msikitini ikiwa wewe ni mgonjwa? Sisi mimi mpaka nikaamua naja msikitini ni kwamba mimi ni mzima. Those who are suffering from chronic diseases such as diabetic, wale ambao kwamba ni wagonjwa wa maradhi ya sukari, maradhi ya kansa, maradhi ya pressure na mengine mengine hayo, whose immunity is weak should not come. Musije msikitini ikiwa wewe una magonjwa ambayo kwamba yanafanya immune system yako ni iko weak, basi usije msikitini. Haya, ya 11, each mosque should have their own subcommittee for self-regulatory. Asema kila msikiti kuwe na subcommittee ambapo kwamba hii subcommittee ndio itakuwa ni masulia ya mtu, vipi mtu amekuja kisha akawa hataki kusimama social at 1.5 meters. Sasa kina nani watakuwa na masulia? Haina mushkili, imamu na maamuma wake wawili watajipanga hiyo. Hakuna kesi hapa. Ya mwisho, each mosque should have their own subcommittee. Tushaisema hii. Hii ya mwisho ni age restriction. Hapa sasa kuna maneno ya kwamba worshippers over the age of 60 years. Na haya masharti narudia tena, ni masharti ambayo kwamba yako Nairobi, ni kuongezwa au kupunguzwa, huenda kesho kesho kutwa yakapelekwa kwa serikali kuu na yakapitishwa au yakapunguzwa au yatakavyokuwa, ahlan wa sahlan. Lakini mimi kwa maoni yangu masharti haya kwa kuwa corona iko Kenya, basi masharti mepesi haya. Age restriction, hilo ndio jambo la mwisho. Age restriction, wazee waliofika miaka 60 kwenda juu wasiingie msikitini, na watoto miaka 12 kuja chini wasiingie msikitini. Will not be allowed in the mosque for their own well-being. Haya ndio masharti ambayo kwamba yamepangwa. Sharti hii ya watoto imezungumzwa kule kwa Nairobi, Mombasa, sharti zao kwamba mtoto aingie lakini aje na babake. Hapa wasema no, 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 asije kabisa, under 12 years kuja chini. Sasa haya ndio masharti ndugu zanguni Waislamu, lakini nakwambia tena, kwa nadharia ya kwamba korona iko, basi haya masharti mepesi, na kwa nadharia ya kwamba korona hakuna, masharti magumu. Lakini tukumbukeni tu kitu kimoja, misikiti haina hatia kufungwa. Misikiti haina hatia ya kufungwa. Twaweza kukaa nyumbani, lakini misikiti ikawa iko wazi. Wewe usije kama alikuwa nyuma huji kuswali, ahlan wa sahlan, Mungu atawaongoza wale. Lakini misikiti ifunguliwe kama kawaida, watu waende kuswali, wale ambao kwamba wajiona kwamba wao wataweza kutimiza masharti kama haya mepesi, ataingia msikitini. Hapa hakuna sharti kubwa bwana, masharti madogo sana haya. Ile misikiti itakaweza kufanya ni bora iwafanye.
Wale wasoweza watasubiri ambayo kwamba rai zitakazokuja baada ya kukubaliwa. Kukubaliwa moja kwa moja, serikali yetu ilo na drama nyingi, yenye demokrasi nyingi, yenye matatizo mingi, haiwezi kukubali, ndugu zangu Waislamu, kwa sababu serikali yetu yakubali kwamba kuna corona. Kwa hivyo sisi, au mimi nazungumza kama imamu wa Masjid al-Ihsan na khatibu wa Masjid al-Ihsan, kwamba masharti kama haya sisi tuko tayari nayo, tuko tayari nayo, na kwa sababu Uislamu ushatutangulia usafi zaidi ya wao haya kutuambia. Sisi tuko tayari kwa masharti yote yale yatakatushinda, tutaona mbele mbele huko insha Allah taala. Lakini misikiti haina hatia. Kamati turekebisheni mambo kama haya, tuwatie na wale maamuma nao watakuwa na maoni yao, wakija tutajua tutaendeleza vipi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.